Wakati tunatakiwa tuendelee na safari.
Hata mimi sielewi Arafa. Nimejihisi tu ghafla nimeishiwa nguvu na kuanguka hapa chini. Na kila nikijaribu kuinuka nashindwa.
Sawa sufuria, kwa hiyo nifanyeje?
Oh Arafa, wala usijali. Lakini unajua wewe ni mtoto wa kipekee sana na pia una nguvu. Nahisi huu ndio wakati sahihi wa wewe kutumia nguvu zako.
Basi acha nijaribu, huenda nitakusaidia. Basi tunaweza tukaendelea na safari ili tuweze tukamuwahi babangu.
Asante Arafa, nimepona sasa na nina nguvu pia. Nashukuru sana kwa msaada wako. Sasa acha nikupe usafiri ili tuweze kuwahi kurudi nyumbani.
Bosi. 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 Bosi Barafa. Ah, subhanallah. Shemeji, bosi Baba Arafa kapatwa na tatizo gani? Maana hali aliyokuwa nayo aisee sio nzuri kabisa. Shida ni nini?
Mimi hata sielewi kitu shemeji yangu. Kwa sababu nakumbuka mara mwisho natoka kwenye mizunguko yangu, nilivyorudi nyumbani nimkuta kwenye hali hii. Nikamuuliza Arafa, naye akaniambia mama, mimi sijui, na mimi nilivyorudi nimemkuta kwenye hali hiyo hiyo. Kwa hiyo kusema kweli nashindwa kuelewa ni nini hasa kimemkuta.
Shemeji, hii ni changamoto sana. Na kwa hali aliyokuwa nayo Baba Arafa sasa hivi, aisee ni hali mbaya sana. Kwa maana hata mapigo yake ya moyo pale nilikuwa nayasikiliza, yaani anagonga chini sana. Yaani ile hali ni mbaya. Hapa nisipofanya kitu, hapa tunampoteza.
Kweli shemeji yangu, ndio maana mimi nikaamua nikufuate. Kwa sababu mimi kama mimi nimeshindwa cha kufanya. Ukiangalia mimi ni mtoto wa kike, mwanangu wa kike, hatuelewi hata tunafanyaje. Ndio maana nikakufuata wewe, labda kuna kitu unaweza ukatusaidia.
Usijali shemeji yangu. Ngoja mimi kuna kitu nijaribu kufanya. Bila hivyo hapa mambo yatazidi kuwa magumu.
Arafa, nimekushusha hapa njiani karibia na nyumbani. Mimi kuna mahala nataka kuelekea mara moja. Hivyo wewe tangulia ili uweze kwenda kuwahi kumponyesha baba yako.
Sufuria, ni sehemu gani ambayo unaelekea? Mimi nilijua tutaenda wote nyumbani.
Hapana Arafa, kuna majukumu nimeyapata na natakiwa niende nikayatimize. Hivyo wewe tangulia, halafu tutaonana baadaye.
Basi sawa, hata mimi niwahi nyumbani, ila natakiwa uwe makini huko uendapo.
Sawa, usijali Arafa. Wewe pia naomba uzidishe umakini sana.
Vipi rafiki yangu, nimekuchelewesha au?
Hapana, hujanichelewesha sana kwa maana mimi mwenyewe nimefika kipindi hiki hiki. Sijafika muda sana. Ila naona jua limepanda sana. Na muda ushawadia, inabidi tuelekee katika safari yetu. Tunakumbuka jana tuliambiwa tuwahi mapema sana.
Ni kweli kabisa rafiki yangu unachokisema. Na unajua sasa maisha sasa yamebadilika sana katika upande wetu. Na maisha yamebadilika katika upande wetu hata katika mizunguko yetu ya kazi. Vibarua vimekuwa vichache sana. Na mabosi wetu ambao tulikuwa tunawategemeaga sasa hivi hawatushtui hata kipata kazi. Na hata sisi wenyewe tukisema twende kutafuta kazi inakuwa ngumu kupata. Yaani maisha yamebadilika sana.
Ni kweli unachokizungumza Kawambo. Na hapa ndipo nakumbuka maneno ya wazazi kipindi hiko tupo wadogo. Alikuwa anasema wanangu pambaneni au wanangu someni au maneno alikuwa uyaone. Ndio mambo yenyewe kama haya. Walikuwa wanamaanisha ipo siku na sisi tutakuwa wakubwa au siku utakuwa mkubwa na yeye utakuwa unategemewa, kuna watu hapo nyuma yako wanakuangalia wewe. Kila kitu wewe. Unajua kipindi hiko ulikuwa unaona maisha rahisi rahisi kwa sababu ulikuwa unakula, kulala nyumbani kwenu kwa wazazi wako. Lakini sasa hivi wewe mwenyewe ndio ujue kula yako, mwenyewe ujue unavaa nini. Yaani lazima tu maisha utaona yawe magumu. Kwa hiyo hali ya kawaida kijana.
Ila rafiki yangu na mpango nataka nioe. Nimechoka kuwa single rafiki yangu.
Kuoa?
Nataka nioe.
Bwana, mimi naona kabisa maneno yako yashaisha. Yaani asiwe Diamondplatnumz na mihela yake uwe wewe na kati hapa sasa hivi ndio kulalamika wewe maisha yangu magumu. Hebu tuondoke bwana tukafanye kazi. Maana najua hapo una hela ndo maneno haya kutokea. Tuondoke bwana.
Hivi huyu jini ananichukuliaje? Kwani mimi sishamalizana naye? Kanituma nimtafutie sufuria, nimemtafutia, nimeshamgaia. Kilichomleta nyumbani kwangu tena nini? Alafu mimi nina wasiwasi. Yaani nishaanza kushtuka. Yaani hata maneno aliyokuwa ananiambia mwanangu huenda akaa na ukweli. Yaani haya matatizo yote na mume wangu anavyoumwa, huenda huyu ndo anasababisha. Nishashtuka, huyu ndo anasababisha huyu. Sijui nimwambie shemeji. Lakini nikimwambia hata niamini. Au nimwambie Arafa. Sasa Arafa mdogo atafanya nini jamani? Sijui nifanyeje. Sawa. Nitajua cha kufanya. Ila nishajua, nishashtuka. Huyu ndo chanzo cha matatizo yote.
Ni kitu gani kwa sasa kinaendelea? Mbona nashindwa kabisa kuelewa. Usi Baba Rafa kakumbwa na kitu gani? Maana kwa ile hali aliyokuwa nayo anaonekana ni mtu wa leo au kesho kupoteza maisha. Maana hata moyo wake unagonga chini chini sana. I say, matatizo matatizo tu. Ila ya matatizo ya Baba Rafa yamezidi. Isije kwa yale matatizo ya kipindi kile yameanza tena. Tena kwa sasa yamemwanza yeye. Kwa itakuwa yamerudi? Hapana. Hapa kutakuwa kuna shida nyingine. Alafu mwanae Arafa sana nguvu nguvu yule. Si ndo alinisaidia mimi kipindi kile siwezi kuongea. Sasa inawezekanaje akamwacha baba yake yupo kwenye matatizo kama yale akaenda kuzuru? Hii kweli ni changamoto.
Hapa itanilazimu nirudi. Ona sasa mpaka nataka nitupe kofia yangu. Ngoja nirudi huko nilikotoka.
Baba Arafa,
Ni nani wewe? Na nimewezaje kufika mahali hapa?
Mimi ni Sufuria, rafiki wa mwanangu kipenzi Arafa. Pia nimekuleta hapa, kuna vitu nahitaji kukuambia.
Sufuria ni rafiki wa mwanangu kipenzi Arafa? Lakini mbona sikuoni?
Usihofu, upo sehemu salama. Pia utapona hivi karibuni, kwa maana mimi na mwanako tupo katika harakati ya kufuatilia dawa ili kuhakikisha kuwa unarudi kama zamani.
Kwani ni matatizo gani ambayo yamenikumba mpaka mnanihangaikia kunitafutia hiyo dawa?
Ulikumbana na upepo mbaya, upepo wa jini mbaya ndio uliopelekea wewe kuwa katika hali hiyo, na mpaka sasa mwili wako haufanyi kazi tena, ila roho yako. Lakini usihofu, kama nilivyokuambia, tunafuatilia dawa na hivi karibuni utarudi katika hali yako ya zamani. Na aliyefanya
Ni nani aliyefanya hivi? Mbona uongei? Ni nani? Naomba uniambie.
Alafu afadhali nimekuona. Alafu babako anaumwa sana. Kwa ile hali niliyomkuta nayo, kiukweli nasikitisha. Na kifanya masiara tutampoteza. Ile hali yani ni dakika za mwisho kabisa inaonekana kibinadamu. Alafu unajua ni mtoto wa miujiza sana. Na Mungu kakujalia uwezo wa ajabu sana, kakupa kipawa. Kwa nini usimsaidie babako? Babako anateseka. Yale ni mateso. Kameenda. Hapa kuna kitu gani kimejificha? Maana mimi namuelekeza jambo muhimu kwa ajili ya msaada wa babake. Maana babake anateseka. Hapa tena lazima nimfuate.
Lazima nihakikishe naua kila mmoja aliyehusika katika hili, na kila aliyehusika katika hili lazima niutoe uhai wake. Pia siwezi kuondoka hapa duniani bila kukamilisha hili jambo langu, na nikiweza kukamilisha jambo langu ndipo nitaweza kuondoka hapa duniani. Kingine, kuhusu swala la kuwaua, sitatumia mikono yangu, bali mikono yao wenyewe ndio itawaua. Yaani namaanisha watajua wenyewe. Walinichukulia poa poa sana, ila katika tukio ambalo naenda kulifanya, naamini watajifunza kiupande wao.
Wewe nini?
Unajua rafiki yangu, kuna kitu cha ajabu sana hapa nimekiona.
Kitu gani umekiona? Duli. Mbona ushaanza mambo kutishana tishana? Mimi nawe tupo wote hapa hapa. Kitu gani kimepita hapa cha kutisha ambacho umekiona mimi sijakiona?
Rafiki yangu Kawambwa, hebu naomba unipe nafasi ya kunisikiliza hata kidogo. Mimi sio kwamba nakutisha, alafu mimi sio chizi. Yaani kabisa nimekiona kitu hapa cha ajabu. Na kinaonekana kile kitu kipo tangia muda. Na kiko kinatuchora sana. Maana tulivyotokea tu kimepita kama upepo. Alafu kabisa nimeona kabisa misili ya binadamu. Alafu sio misili tu ya binadamu, nimeona kabisa kavaa minguo meusi.
Unajua Duli, hapa kijijini kila mtu ana mambo yake. Na wewe nakuona kabisa ushaanza kufuatilia mambo ya watu. Ina maana watu wasipite. Na unataka kuniambia unataka kumpangia mtu nguo ya kuvaa. Mtu anaweza kavaa dela jeusi, juba jeusi, baibui jeusi. Na hapa kuna watu wengi rafiki yangu. Wewe ushaanza utoto ujue. Ushaanza mambo ya kitoto. Na huo uoga ushaanza kukuingia tayari.
Ila Kawambwa, mimi ninachongea ni kitu cha kweli kabisa. Ila kama mimi unaona mimi muongo, mimi sijui mimi muoga, wewe ndo jasiri, sawa. Ila ubishi wako unakuja siku utakuja kukuponza. Twende.
Twende.
We Arafa. Arafa ulikuwa wapi? Ina maana nakuuliza unisikii ama unielewi? Nimekuuliza hivi, ulikuwa wapi? Kwa hiyo sasa hivi umekuwa bubu eh? Hivi Arafa, kwa nini sasa hivi umebadilika sana mwanangu? Wewe ulikuwa wapi? Unajua kabisa baba yako anaumwa, ila wewe una kazi tu ya kuzurura. Mimi mpaka nashindwa hata mtu wa kumtuma, nimebaki mwenyewe. Nimtume hata mtu akanifuatie sukari. Kumbe wewe mwenzangu unazurura zurura tu huko. Au unataka baba yako afe? Labda akifa ndo utalizika. Eh? Unapenda uje uishi maisha ambayo hana baba eh? Sasa endelea kuzurura. Zurura hivyo hivyo. Kama ndo unachokipenda hicho. Ha! Hivi mtoto ana matatizo gani jamani? Mbona kama kuna siri anaijua hapo amekaa kimya? Na inawezekanaje namuongelesha muda wote hata anijibu? Shemeji, umerudi?
Nimeamua kurudi shemeji yangu. Maana hata huko nilikoenda leo naona imekuwa nzito kabisa. Yaani nikifikiria bosi wangu yupo kwenye hali, yaani hata kule kwenyewe nilikoenda ninaona hata amani sina. Bora tu nikae hapa hapa tujue kitu gani cha kufanya.
Sawa shemeji, asante sana, karibu.
We ni nani? Na mimi nimewezaje kufika mahali hapa?
Unataka unitambua kwa mimi ni nani? Sawa. Mimi ni mshirika. Pia nashirikiana na mke wako. Na mke wako kuna vitu vibaya sana anahitaji akufanyie wewe. Na ana siri nzito sana ameificha. Ila leo nataka nikwambie ukweli wote.
Hapana. Ni kitu gani hicho ambacho amenificha mke wangu? Na hiyo siri ambayo anaitambua yeye na amenificha mimi ni ipi?
Ni swali zuri sana ulioniuliza. Mke wako sio mtu mzuri kabisa, na anahitaji akuue wewe, na lengo haswa ni kumiliki zile mali zote. Hivyo nimekuja hapa kukupa tahadhari kuwa uwe makini naye sana, kwa maana sio mtu mzuri kabisa kwa maisha yako.
Hapana. Siwezi kuamini unachozungumza, kwa sababu mke wangu nimeishi naye miaka mingi sana. Pia Hakuwahi kunitendea ubaya aina yoyote, na hata unayozungumza yanaonyesha kabisa hayana ukweli wowote. Pia yanaonyesha kuwa wewe si mtu mzuri. Pia hata hiko unachozungumza ni cha uongo.
Kama unahitaji kuamini maneno yangu, basi kabla ya kuua mke wako, hacha leo mimi nikuue wewe.